Saidieni jamani. Kaka nisaidie.
Ndugu yangu, hapa sina kitu.
Angalia angalia ndugu yangu.
Shika hii hapa hii. Hapa.
Ah. Asante.
Haya. Haya poa.
Ubarikiwe.
Haya.
Haya, ubarikiwe.
Haya kaka.
Ndio. Saidia.
Nikusaidia nini?
Na matatizo ndugu yangu.
Una matatizo gani?
Yaani ni shida tu hapa kwenye dunia. Yaani haya ndio macho yangu yaliyobaki. Wanadamu wametoa macho yangu. Sina pa kukaa.
Hauoni?
Ndio macho yangu ndo haya yaliyobaki. Mke wangu amemuua. Wazazi sina. Na hapa nina njaa tu. Binadamu wabaya sana. Nilikuwa nafanya kazi zangu tu vizuri na maisha yangu tu vizuri na mke wangu.
Pole sana.
Asante, ndio dunia hii. Kwa kweli ndugu yangu, nilikuwa na macho yangu kabisa mimi. Nilikuwa nafanya kazi zangu vizuri tu. Lakini shida hizi, dunia mbaya hii, binadamu wengine wabaya, wachache ndio wazuri. Yaani ni shida kwa kweli. Ndugu yangu utabarikiwa. Anayesaidia huwa anabarikiwa.
Haya, hii hapa.
Asante.
Haya. Haya, weka vizuri sasa.
Ubarikiwe.
Haya, weka mfukoni.
Sawa. Mungu akubariki.
Amen.
Tukienda kwa serikali ya mtaa, kwa viongozi wa serikali, kwa kuweza kukusaidia ukapata msaada ukatibiwa macho yako ukapona.
Serikali mpaka wakusaidie ni shida. Yaani mimi nimeona tu mimi na yeye nazunguka kwa watu ambao wana roho tu nzuri, wanasaidia, naombeleza ombeleza, ila serikali shida.
Okay, sasa sikia nikwambie kitu sawa. Mimi naamini kwamba serikali yetu ina watu wazuri ambao watakusaidia sana. Na pia kuna viongozi ambao mimi nafahamiana nao ambao mimi nikifanya msaada nitakufanyia msaada mkubwa kwanza kukusaidia. Nitazungumza nao alafu naamini kwamba watakusaidia utaweza kupona vizuri sana. Utapimwa, utaona, utakaa sawa.
Wanapima kabisa.
Wanapima kabisa.
Yaani kupima mimi walisema mimi sitapona, hamna haja ya kupima.
Wewe niamini kitu ambacho mimi nakwambia kwamba utapona na utakuwa vizuri kabisa na utafanya kazi yako kama kawaida. Tuanza kwanza kwa mwenyekiti, alafu naamini kwamba atakusaidia utapona vizuri sana. Sawa?
Ya, sawa.
Sawa, hakuna shida. Ngoja ni kope kidogo. Hii hapa. Hii hapa tuna sawa.
Asante.
Tumia hapo ndugu yangu. Alafu mimi nitakutafuta tuzungumza sawa?
Asante. Asante.
Sasa wewe store tumekubaliana upeleke gunia ngapi? Alafu umepeleka gunia ngapi? Swala si Tatizo ni taarifa. Eh? Wewe tumekubaliana kabisa peleka gunia 150. Wewe unapeleka gunia 130 za zile 20 ziko wapi? Usiniulize niko wapi, niko ofisini kwa mke wangu sasa hivi, natoka hapo nakuja hapo sasa hivi tumalize hiyo biashara. Kama hutaki chukua mpunga wako ondoka nao. Eh? Sasa inakuwaje unaleta mzigo ambao hujakamilika bana? Biashara haziko hivyo. Wakati unaniomba hela mimi nimekupa hela yote imetimia. Masuala ya biashara za kipengele mimi sipendi.
Saidia. Saidia mpendwa.
Sasa bwana wewe ondoka bana. Sasa usinipangie, mimi nishakulipa pesa yako.
Saidia.
Wewe bwana ondoka bana, unaletea mabarabara hapa bana nini?
Unaongea na mimi au na simu?
Oya. Toka basi ondoka.
Unaongea na mimi?
Oya, hebu ngoja ngoja kidogo.
Saidia ndugu yangu.
Unatakaje bana, ondoka bana, ondoka, toka hapa bana. Wewe kila siku unakuja hapo unaletea mabarabara yako hapa, ondoka, mimi sikutaki kuona hapa. Ondoka bana.
Saidia ndugu yangu.
Oya. Unazingua. Ondoka. Ondoka hapa.
Macho yangu ndugu yangu.
Baba mwenye nyumba. Toka.
Macho yangu yako wapi?